Unasikia unamuuliza mtu mara moja, tatizo hili lilianza lini? Ah, nilikuwa naumwa tangu mwaka juzi. Unageuka unaongea na mtu, umesema tatizo lilianza lini? Miaka 7 iliyopita. Unageuka ukiongea, umesema tatizo lilianza lini? Ni na wiki, yani uongo mtupu. Inawezekana ukawa unajiuliza, anasema yeye kama nani? Wakasema kale ka kijiji kale Yesu amezaliwa pale, akasema ana kitakatifu kinaweza kutokea hapo. Unaniangalia sasa hivi unasema anaongea nini? Kama nani? Kama mtumishi wa Jehova. Nakwambia kama mtumishi wa Jehova, uelewe tu ya kwamba Mungu hasaidiwi kazi. Kama unapanga shuhuda ya uongo madhabahuni ili kuwafanya watu wamwamini Mungu, Mungu hajakutuma hiyo biashara. Kaangalia habari za Yesu Kristo, kasome kuanzia mwanzo, kasome mpaka Ufunuo. Nani alimsaidia Yesu kuongopa ili tuamini Yesu yupo kazini? Ndiyo sababu kuna watu leo huwa wanachukuliwa waweke shuhuda za uongo. Unasikia kuna watu wanaliuvimbe kiwango ambacho wakienda hospitalini madaktari wanasema hatujawahi ona uvimbe wa namna hii. Kumbe siku moja ulienda sehemu ukadanganya watu wa Mungu, nimeponywa uvimbe. Mungu anasema ngoja ule chuma chenyewe, alafu nenda sasa, nenda na mashine yenyewe hapo, acha hii ya kutunisha tumbo alafu kija unarudi unapewa chenyewe. Unachoambiwa changanya na akili, halafu make a decision. Ukiambiwa jambo lizungurushe kwanza. Asa unasikia nikisema naona figo imekuja mkononi, kabla ya kusema amen, waza kwa akili ya kawaida, figo inapita wapi kwenda mkononi? Naona unatembelea kwato za mbuzi. Kabla ya kusema nifungue papa, akili ya kawaida utumie. Kwato ya mbuzi imekujaje na hivi ni vidole? Tunakaa kanisani tunajengewa hofu, chochote mtumishi atakachosema tunajaa. Mara ya mwisho umekula nini? Chakula cha wanga umekula lini mara ya mwisho? Hapo ndio tatizo lilipoanzia. Utaacha kula wanga? Yaani utaacha kula chakula cha wanga, wewe umekuwa Profesa Janabi? Lazima wakuwekee biti unayoitaka, kwa sababu unataka sinema, wanakupa sinema.